Yanga hawana shukrani, Mzize anatakiwa kulijua hilo. Ni maneno ya Alex Ngereza ambaye ameweza kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya Mzize pamoja na klabu ya Yanga. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, anadai kwamba Yanga hawana shukrani, Mzize anatakiwa kulijua hilo na asidanganyike kwa namna yoyote ile. Huu ndio wakati wake wa kuondoka Yanga na sio kusikiliza mtu mwingine yoyote yule. Kwa mfano, Faisal Salum alifanya kila kitu kwa ajili ya Yanga, lakini baadaye baada ya kwenda tofauti nao wanavyotaka alionekana msaliti, lakini pia alidhihakiwa yeye na familia yake, na Yanga haijawahi kuheshimu mchango wake. Na sio Faisal tu, bali unakumbuka kuhusu Mrisho Ngassa, alifanya kila kitu kwa ajili ya Yanga na kuna wakati alikataa ofa kubwa ili awasaidie Yanga, lakini waliachana naye kama hawamjui na hawajawahi kumtambua mchango wake hadi leo hii. Hivyo ni mfano tu, hiyo ni mfano tu, lakini Mzize hatakiwi kugeuka nyuma. Anacheza kwenye timu ambayo inampenda kwa kipindi hiki kwa sababu anafanya vizuri, lakini siku akianza kufanya vibaya hakuna hata mmoja ambaye atamwangalia usoni. Huu ndio wakati wake wa kuondoka Yanga. Aliweza kutoa maoni yake haya kutokana na ofa ambazo anazipata Clement Mzize kutokana na klabu ya Yanga kumzuia. Ikumbuke kwamba Clement Mzize mpaka sasa ameshapata ofa mbili. Ofa ya kwanza ni timu kutoka Saudi Arabia ambaye ni timu kutoka Katari ambayo ilitaka kumpa mkataba wa zaidi ya bilioni 2 na mshahara kwa mwezi ambao utakuwa ni takriban milioni 75, lakini ofa hiyo klabu ya Yanga iliweza kuitupilia mbali. Lakini sasa imekuja ofa nyingine hiyo ya Al Masry kutoka Misri ambayo nayo imempa ofa ya takriban bilioni 1.56, huku ikielezwa kwamba klabu ya Yanga bado imekuwa na uzito wa kuweza kuruhusu mchezaji kuondoka. Hivyo na kumkumbusha kwamba kwa wakati wanaofanya vizuri basi Yanga watampenda, akianza kufanya vibaya hawatamkumbuka.